Nisikilize nikwambie. Nimekuleta huku sina surprise yoyote nzuri. Ila ni kwamba mimi na wewe tunaachana leo. Sawa?
Sasa Shado, nimekukosea nini mimi hadi unaniacha? Kosa langu nini jamani?
Haujanikosea chochote. Nimeamua tu kuachana na wewe.
Shado, hiyo sio sawa kweli Shado, Shado hiyo sio sawa bwana Shado.
Shika. Shika, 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 shika.
Shado, lakini unanikosea jamani. Sasa mimi Shado kweli nimekosea nini?
Haujanikosea chochote, sitaki tu kuwa na wewe. Kwani tatizo langu nini?
Siwezi kutaki bwana.
Wewe, hebu toka hapo.
Toki.
Toka hapo.
Toki Shado. Bora uniue, toki. Sasa mimi nimekosea nini hadi mtu unakuja unanifukuza tu?
Toka, toka. Toka, toka, toka. Hebu acha upumbavu.
Shado! Shado! Basi hata ningemkosea mtu, mimi sijamkosea chochote. Nimekosea nini sasa Shado?
Bila samani.
Sasa hizi
Salama za kwako.
safi. Samani kaka, eti hapa niko wapi?
Kwani ulikuwa unaenda wapi?
Mimi kwa naenda Mikocheni.
Mikocheni? Hapa upo Mkuranga. Yaani namaanisha Mikocheni na Mkuranga ni mikoa miwili tofauti. Huu ni mkoa wa Pwani.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba kutoka hapa hadi Mikocheni ni mbali sana.
Ni mbali kwa sababu ni mikoa miwili tofauti. Sasa cha kusaidia, maana kusema utoke hapa sasa hivi uelekee Mikocheni ni uongo, ni mbali sana. Cha msingi labda nikusaidie siku ya leo ukapumzike nyumbani kwangu. Then kesho asubuhi nikuelekeze uelekee Mikocheni unapotaka.
Sawa.
Sawa, twende. Karibu. Nenda nikusaidie. Jisikie uko nyumbani.
Mume wangu, pole na kazi.
Asante, nishapoa.
Alafu kuna jambo nilikuwa nataka nikwambie. Tumempata dada wa kazi.
Kwa hiyo mimi sasa hivi nitakuwa niko free na kazi zangu, nitakuwa nafanya biashara kama kawaida.
Okay, ndo vizuri.
Aya, utakula ndo uoge au utaoga ndo ule?
Hebu niamulie wewe.
Kula bwana.
Sawa.
Aya.
Wewe. Raha sana jamani.
Mume wangu, mbona mapema? Alafu nilikuwa sijakutambulisha. Huyu ndio yule dada wa kazi ambaye nilikwambia. Kim, mume wangu huyu. Kim, kuna kitu nahitaji nikuulize. Ile siku ambayo nilikuwa nakutambulisha kwa shemeji yako, kuna namna ambayo mlikuwa mnatazamana, sikuelewa. Vipi? Mnafahamiana na mume wangu?
Simfahamu, hatukuwahi kufahamiana.
Wewe niambie tu kama mnafahamiana kivyovyote vile. Maana siku hiyo mlikuwa mnatazamana sana.
Yaani mimi shemeji, zaidi ya ile siku ulivyonitambulisha pale, sikuwahi kumuona sehemu yoyote zaidi ya hapa hapa nyumbani, na ninamheshimu kama shemeji yangu, kwa sikuwahi kumuona kabla.
Kweli? Basi kama kweli sawa. Endelea na kazi zako. Dada, natoka mara moja. Naenda kwenye mizunguko yangu. Kwa hiyo nikitoka huko nahisi nitapita na dukani. Kwa hiyo kuwa makini na nyumba. Hakikisha inakuwa safi, unapika. Sawa? Baadaye.
Hey. Vipi, chakula tayari?
Chakula tayari mume wangu. Utakula ndo ule au ule ndo utakula?
Hebu achana na hayo mambo yako ya kipumbavu. Kilicholeta huku jikoni ni chakula tu na sio mapenzi.
Yaani Shado, mimi sielewi unawakawaka nini. Sikia nikwambie Shado, leo ni siku yetu nzuri sana mimi na wewe kuenjoy. Sasa sijui kwa nini unawakawaka.
Hivi una akili wewe? Muda mzuri sana mimi na wewe kuenjoy. Mimi nina mke na mpaka nimemuoa manake nampenda.
Wewe unampenda mke wako vipi kuhusu mimi?
Kuhusu wewe unataka mimi ndo nijali? Mimi sijali kuhusu wewe.
Sikiliza nikwambie Shado, niko hapa kwa sababu yako tu. Na kama hutonikubalia nachokitaka mimi nitahakikisha mke wako anajua.
Hebu wewe sema unataka nini ili tumalizane na hili swala.
Hapo ndo nilikuwa napataka. Nakutaka wewe peke yako.
Hebu achana na mimi, sikiza nikwambie, nitakupa pesa. Achana na hizo swala la kumwambia mke wangu. Umenielewa?
Shado, ningelikuwa hapa kwa sababu ya pesa ningesha kuambia na nikaondoka muda mwingi sana. Sidhani kama ningepata muda wa kupoteza hapa. Ninakutaka wewe. Full stop. Sasa Shado.
Kim, vipi? Uko sawa wewe?
Naona kama siko sawa.
Basi cha msingi inabidi uende hospitali.
Lakini hii ni hali tu ya kawaida.
Usiseme kawaida wakati umefika hatua ya kutapika, uende hospitali. Sawa?
No. Shado, Shado. Shado, kuna kitu nataka nikwambie.
Una nini?
Shado, mimi nina mimba na nina uhakika kabisa hii mimba ni ya kwako wewe Shado, nina uhakika kabisa.
Wewe. Wewe unabebaje mimba wewe? Unajua kabisa mimi na mke wangu wewe. Unataka kuniharibia ndoa yangu, si ndio? Nakuuliza, unataka kuniharibia ndoa yangu? Mke wangu.
Ninajua kila kitu kinachoendelea kati yako wewe na Kimu. Na ninajua kama Kimu ana mimba yako. Na ninafahamu pia kama Kimu alikuwaga mwanamke wako kabla hujanioa mimi. Shado, kwa nini hukuniambiaga ukweli? Na wakati kila kitu unakijua. Kimu, nilishawahi kukuuliza nini kinaendelea kati yako na mume wangu? Ukaniambia sio kweli, hauna chochote unachokifahamu. Kwangu mimi kubaki hapa kwenye hii nyumba ni maumivu na kuondoka kwenye hii nyumba ni maumivu. Lakini ni bora niondoke maumivu nikayapatie mbali kuliko nikikaa hapa niwe na kuona. Sasa basi, nimekuja na gari hapo nje. Nachukua kila kilicho changu naondoka.